Inawezekana tumeanza vibaya, hatukuanza na elimu. Sasa kamishna, hebu simama kidogo na hiyo, alafu tujipange vizuri kuanzia kesho kutwa. Tuelimishane ili pia tuone nani anawajibika namna gani, ili pia tuweze kufanya yanayowezekana. Kama sheria hii ilipokuwa inawekwa, ilikuwa inalenga kuongeza mapato, na tukaweka kanuni ya namna ya kutekeleza. Hili ni la waziri tu, kwenye kanuni ni waziri tu. Sasa kwa sababu kuna kanuni hiyo ya namna ya kutekeleza na namna utekelezaji wake unaleta dosari, na ni kanuni ambayo waziri ana mamlaka nayo, kwa hiyo hata mimi na mamlaka kwa kanuni. Sitisha kidogo, tujipange vizuri ili tujue yale malengo kwa kipindi kifupi yamefikiwa. Mimi najua nia yako mzuri sana, na wewe ni mzoefu na umefanya kazi mzuri, iratibiwe vizuri, lakini kabla tujatekeleza, elimu ya kila siku na watu wajue inalenga kitu gani, na inaweza kukusumbua zaidi kama utaratibu ule niliosema mwanzo utakuwa unauacha ukitumika. Wa mtu mmoja analipa kodi, anapata risiti yeye ya jina la kampuni yake, huyu mwenye mzigo ndani hana risiti ile. Labda kama unampa risiti likubwa lile likimtaja ndani kwamba na yeye ni mlipa kodi miongoni mwa hao. Sijui, tenda kabuni, tafuta kitu, ugua kichwa, tumia utaratibu mzuri katika hilo. Masuala ya kago ndio haya niliyoeleza kule chini, na mwenyekiti ameeleza hapa kwamba ukadiriaji sio halisia. Anaona kaboksi anasema hiyo tozo uliolipa sio yenyewe hiyo. Hajaangalia ndani kuna nini. Unajuaje huko ndani kuna nini? Labda kuna manyoya tu, sio dhahabu. Unasema kodi uliolipa ndogo hiyo. Unajua ndani kuna nini? Mbie watu wako wakague mizigo kwa kuona nini kipo ndani, na makadirio yawe halisia, yasimkwaze mfanyabiashara wetu. Ili wafanyabiashara, kama unalipa kodi, lipa kodi kwa kitu halisi, badala ya kulipa kodi kwa sababu tu unalipa kodi ambayo amesema afisa mmoja, naye kumbe na mbinu zake anakupandishia kodi, anakuambia sasa njoo tukae mezani tukubaliane mzigo huu utalipa shilingi ngapi. Hapo ndio rushwa inapokuja tena. Wafanyabiashara msikubali. Tumeshafanya majaribio, watu wametozwa rushwa hapa. Tumekuja kumfuata, tuambie nani kachukua rushwa. Anasema bwana mimi sitaji. Eti kwa sababu kesho yeye ni mfanyabiashara aonewa zaidi. Tabia ya kuonea wafanyabiashara ikome mara moja. Sina uhakika, lakini viongozi mmesema kwamba sasa hivi ukaguzi wa bidhaa hizi hata trafiki wanafanya. Haya mambo mengine yanapelekea kujenga mahusiano mabaya kati ya mlipa kodi na mtoza kodi. Lakini anaishia hapo tu, kati ya wafanyabiashara wanaolipa kodi na serikali yao. Hili liangaliwe na TRA. Sehemu kubwa haya yaangaliwe na TRA. Na wewe umekuwepo kwenye kikao chetu na viongozi, wamesema mengi yanayowakasirisha wafanyabiashara wetu. Wamesema mengi yanayofanya wengine wafe kabisa kimitaji, wameondoka kwenye biashara. Wamesema mengi yanayofanya wengine wahame nchi wakafanya biashara kwenye nchi jirani. Wamesema mengi, hata biashara vitenge leo makontena yanaandikishwa na kwenda Zambia, kumbe ni Mtanzania, anaenda huko anatafuta utaratibu wa kurudi nyuma nyuma kuja kuuza nyumbani, ambayo tunapoteza kodi. Nenda mkajipange vizuri TRA. Hawa wanafanya biashara za vitenge, kama nchi yetu inapokea vitenge, na sioni kama vizuizi, Kwa nini asiandikishe container kuja Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, Bagamoyo ili bandari zetu? Kwa nini aandikishe Zambia, lipite hapa aende huko, alafu anarudisha tena nyuma nyuma? Hili limeleta dosari nyingi sana kwenye biashara yetu ya vitenge. Na hao wafanyabiashara wanapopeleka huko wanapata maonevu makubwa sana huko, kwa sababu wanajua mzigo huu haufiki kwao, unarudi tena Tanzania. Tuwasaidie wafanyabiashara wetu kufanya biashara katika mazingira rahisi.